Tangu nikujue Yesu.
And prepare a message.
Unaweza panga ama kuandaa ujumbe ukuja katika ushirika,
Coming to the fellowship. The Spirit of the Lord tells you you are not going to minister.
na Roho wa Mungu anakwambia huyo ule hapa, usilazimishe kutumika ama kuhudumu.
Don't force yourself to minister because you will not do the will of God.
Kwa hivyo hautafanya mapenzi ya Mungu.
Amen. You can give, as the teacher was saying,
Amen. Unaweza peana kama vile mwalimu alivyosema,
a choir master or a singer in the church.
upatie yule mwimbaji katika kanisa nafasi.
Perhaps the Lord has spoken to him or to her to minister that day.
Labda Mungu amemuinua, amempa upako kutumika siku hiyo.
Come down, give room to this person, let him minister.
Peana nafasi, achilia, kwa sababu sisi ni viungo, wacha huyu hicho kiungo kitumike.
God wants to correct your life somewhere.
Mungu anataka kurekebisha maisha yako sehemu fulani, na kupitia kwa sauti, na kupitia kwa sauti ya Mungu ndani ya huyo unaweza kuwa na nafasi ya kutubu.
And through this voice, you can have time to repent. Saints,
Watumishi watakatifu,
I just want to tell you that use the Spirit of the Lord, listen the Spirit of the Lord, work as per the Spirit of the Lord leads you.
anataka kusema kwamba nyenyekeni, tumike, msikize na ujipeane kwa Roho Mtakatifu akutumie.
Technically, the Spirit of the Lord has been speaking through the teacher.
Kwa njia ya kipekee Roho Mtakatifu amekuwa akinena kupitia kwa mtumishi wa Mungu mwalimu.
He has been asking us, who is a church and what is a church?
Amekuwa akiuliza mara nyingi sana, yeye kanisa ni nani na kanisa ni nini?
And we have been failing this.
Tumekuwa kosea mara nyingi.
He has given us here a bomb blast.
Ameweza kutupatia changamoto hapa.
He asked about the gifts and the church, what comes first.
Ameuliza kuhusu mambo na kanisa na karama, nini huja kwanza.
I thank God some of you gave the right answer.
Nashukuru sana kwa sababu baadhi zetu tulipeana jibu lililo sawa.
The church comes first and the gift comes.
Kanisa ni kwanza, ndio karama baadaye.
This is the church, the gift comes in the church.
Hili ni kanisa na karama zinaingia katika kanisa.
If you obey the order of the ministry, please God,
Na kama unaweza kumtii mwenye huduma ambaye ni Mungu,
you will have no problem with the ministry.
hautakuwa na shida, hautang'ang'ana katika huduma.
Let's stand up and thank God for the lunch.
Tafadhali tusimame tushukuru kwa sababu ya chakula.
You are leading people.
Tunaongoza watu.
Acts 28:28 says you are the overseers.
Matendo.
Napenda aombewe.
Who is ready to be prayed for?
Huko ni nyumbani kwetu zote, sio kwa wachungaji.
We belong there. It's our home. It's not the home of pastors.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nyumbani kwenu uwe ndio wa mwisho kabisa. Unaenda au unatuma ndugu yako mkubwa?
In your home, be it that you are the last born. Do you go on your own or you send the firstborn?
Kwa baba yako mzazi, unatuma ndugu wako wakubwa au unaenda mwenyewe?
If you want to talk to your parent, your father, would you send your elder brothers or you go by your own?
Nani angependa asiwe anaombewa au anaomba mwenyewe?
How many of you would like to be praying on their own?
Hauwezi kuwa connected na Mungu pasipo mwana.
You cannot be connected to God if there is no the Son, without the Son.
Ukimpokea Kristo kikweli,
When you receive Christ perfectly or
kiukweli,
genuinely,
na akiingia atakupa huduma.
and when he enters, he will give you the ministry.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na anaanza kukutumia kupitia Roho Mtakatifu.
And he starts using you, using the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa hii huduma
So this ministry,
ukiongeza na gharama,
when you add with the gift,
ukikuta mtu yeyote mwenye hitaji la hiyo huduma,
when you get a person in need of the ministry you have,
hautamuuliza wewe ni wa kanisa gani.
you will not ask this person, which church do you go?
Huwa naona watumishi wa Mungu, wachungaji wanaenda hospitali, washirika wao ni wagonjwa.
I've seen servants of God going to hospitals when their members are sick.
Nani amewahi kutembelea mgonjwa hospitalini?
If you are a servant and you have ever visited a sick member of your church in the hospital,
Kama ni mchungaji. Asante. Pandisha tu mkono usishushe.
just raise up your hand.
Uliombea tu huyo mgonjwa peke yake au wote? Wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uliombea wote?
Why did you pray for all of them?
Wote wana uhitaji.
Because they are all in need.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Just a member.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tuhakikishe ya kwamba huduma hii ina benefit kila yeyote aliyeumbwa na Mungu.
Let's make sure that the ministry that is in us benefits each and everybody that was created by God.
So ukitaka kufanya hivyo, ukishapewa huduma, upewe karama.
So if you want to do that, after being given the ministry and being given a gift,
Sasa wewe level yako sio ya kanisa moja, kanisa tu kama hii peke yake.
so your level is not just of a local a church like this one alone.
Nani ameelewa hilo?
Who understands that?
Sio tu sasa wa kanisani.
So you don't belong to the church.
Na hicho ndo wachungaji wanaogopa kufanya kwa sababu wanajua.
That's what most of the pastors fear to do because they know.
Nani yuko tayari kwenda kutoka? Sisemi kwamba utoke kwa hapo, unaweza kuja hata kupeana ripoti. Sijasema kwamba umehama, unakuja kuwatia wenzako moyo ya kwamba nilivyojijaribu nikaona ninaweza kwenye hii huduma ya kufundisha, na Bwana amenipa neno la hekima au neno la maarifa.
Who is ready?
Sasa hivi nikishiriki na watu wananisikiliza, na naomba watu tuhakikishe kwamba tunapewa hivi vitu na Mungu ili tuende tuhudumie wengine. Kati ya waliopotea na wenye wameokoka, wapi kuna watu wengi?
Who is ready just to leave the church and go and preach to the lost ones and come back to the church and say the brothers that God has given unto me this ministry, this gift, and I see it benefiting people. Between the sick and those who are okay, who needs the help or who needs to be ministered unto?
Now, kati ya waliookoka na watu walio duniani, walio katika makanisa na walio duniani,
Between the saved and those who are in church, where do we have many people?
wapi kuna watu wengi? Wenye wako kanisani, waliopotea.
So the lost one.
So tunathibitisha kwamba the laborers are few,
We prove that watendakazi ni wachache, lakini mavuno ni mengi.
but the harvest is plenty. Si kweli? Mavuno ni mengi. Nani kuanzia leo ataomba Bwana amtumie, Bwana mavuno amtumie watendakazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Hili ni kanisa la nani?
Whose church is this?
La Kristo.
It's Christ's church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wenye wamepotea kule nje ni wengi.
The lost ones are many.
Dakika ambazo tunachukua kanisani kucheza kwa sababu tumeokoka na hatufai kutangamana nao, dakika hizo tuondoke wote twende tuwaambie ukweli.
The time we waste in church dancing,
Bwana Yesu asifiwe.
the time we take in church to dance,
Muda ambao tunachukua katika makanisa
the time we do take in church, that
tukitoa ripoti nini na nini na nini,
giving reports and all dances,
huo muda tu ndio huyo aliyepotea anahitaji apate neno.
that's the time the lost one is after to get saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakae chini ya fundisho.
Let them be under the teachings.
Ukipewa neno, upate huduma, upate karama ya Roho Mtakatifu, unakaa hapa kufanya nini?
When you are given a word and get the ministry, get the gift of the Holy Spirit, you are not supposed to sit in the congregation.
Ni nini ambacho unataka kusikia kinachoshinda ambacho Roho anakupea? Kwa sababu una Roho tayari.
What do you want to hear that exceeds what the Spirit of God gives unto you? Because you already have the Spirit.
Tumeelewana watumishi wa Mungu?
Are we servants of God?
Alitutuma kule nje.
He sent us outside there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hii itakuwa ngumu kidogo, si ndio? Ni ngumu kidogo watumishi. Sasa Samuel leo umenyamaza. Hujashiba au nini?
So
Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Sawa sawa. Na mimi niko kimya, haitaenda kombo. Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua ukiendesha gari na madereva wamekaa nyuma. Mzee alikuwa anabebwa kwa baiskeli, kama umembeba kwa baiskeli, hakuwa anakaa vile inavyofaa. Alikuwa anakaa, analala pia kuangalia mbele. So anakurekebisha sana kuliko mpaka siku moja nikasema, mzee, shika baiskeli bwana. Maana shimo hiyo hiyo shimo uchunge. Nimeshaiona mzee. Nani amewahi beba Sema namna hiyo kwenye baiskeli. Haleluya. So niko makini sana kwa sababu wengi hapa wanaelewa hii njia,
I'm very careful because most of us here knows this way.
na huenda mimi ndio napita hapo mara ya kwanza. So najua mnayaona, lakini Bwana Yesu asifiwe.
And I praise God.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Hallelujah, servants of God.
So huduma
Ministry.
tulienda kwa mchungaji aliyewekwa hapo.
We went to the pastor who is at that place.
Kwa nini tulienda hapo?
Why did we go there?
Tusikie zaidi kuhusu Kristo.
To get more about Christ.
Nikishasikia zaidi kuhusu Kristo,
After getting more about Christ,
nini cha kufuata?
what follows then?
Niamue kama nitamfuata au sitamfuata.
I decide now if I will follow Christ or I will not follow him.
Kama nitamfuata, naanza kutembea vile alitembea.
If I follow Christ, I start walking as he walked.
Nipeleke unibatize.
I take me into the baptism.
Akisha nibatiza,
After baptizing me,
niombee nipokee Roho Mtakatifu.
pray for me so that I receive the Spirit of God.
Kukaa kwenye mafundisho inamaanisha ukae uelewe huyu mtu ambaye tunazungumzia na ufanye maamuzi sahihi.
Sitting into the teachings is that you want to understand much more about the person you've heard about and you want to make a good decision.
Tunaelewana watumishi wa Mungu? Haleluya.
Hallelujah.
Umeelewa sasa maana ya kwenda sehemu ya ibada penye huwa tunaenda? It is not all about dancing na kuburudisha mwili.
Yeah. Sio kucheza na maybe.
Sikiliza neno vizuri uelewe huyu ni nani wanazungumzia.
Listen the word carefully and know who is this being talked about.
Fanya maamuzi kama utamfuata.
Make the decision if you will follow him.
Kama utamfuata, ambia yule anasimamia hapo,
If you come after him, tell the whosoever that is in charge of that place, let me be baptized.
nipeleke unibatize. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Akisha kubatiza, mwambie hatua ya pili sasa, vile ulivyokuwa unafundisha kuhusu huyu mtu ambaye uliniambia
After being baptized, tell him the second step now. As you are teaching about this person you told unto me,
ya kwamba baada ya kubatizwa alipokea Roho Mtakatifu.
that after his baptism he received the Spirit of God.
Huyu Roho Mtakatifu ninampokeaje?
This Holy Spirit, how can I receive this Spirit of God?
Akufundishe.
He will teach.
Na ninapopokea huyu Roho Mtakatifu nitapata nini?
And after receiving the Holy Spirit, what shall I gain?
Akwambie utapata kipawa au gharama.
He will tell you that you will receive the gift.
Nikishapokea gharama, nini sasa kinafuata?
After now receiving the gift, what follows then?
Ni kwenda kuwa shahidi.
It's to go and be a witness.
Matendo ya Mitume inasema mtapokea nguvu atakaposhuka huyo Roho Mtakatifu.
The Acts of the Apostle says that you shall receive power after the Spirit has come upon you.
Na siku hiyo ilipofika, Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao,
And when the day came and the Spirit of God descended unto them,
chenye kilifuata walifanya nini? Walitengeneza kanisa, wakakaa ndani, wakaanza kuimba na kuchezea Mungu, si ndio watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
what followed after the apostles received the Holy Spirit, they made a church and sat together and started dancing.
No, no, no.
Say so?
No.
Yes, right.
Kwani walifanya nini? Si ndio nawaambia nyinyi mnajua bwana mimi.
Ndio nilikwambia mahali tulienda Kongo niko tayari.
Kuwa tayari sasa sema.
Baada ya kupokea Roho Mtakatifu walikuwa mashahidi katika Yerusalemu.
After receiving the Spirit of God, they witnessed in Jerusalem,
Yerusalemu, Samaria, Judea.
Wakaenda Samaria, wakaenda
Samaria, Judea.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaelewana watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wawe watu 10
That all these people are only 10 in the church.
na watoke sasa, mmoja mwinjilisti nani na nani, wote watoke.
That now they go out, all of them. How, in which state will the church be left?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jibu ni hili mtumishi.
This is the answer.
Mwinjilisti akitoka
When the evangelist gets out,
anatafuta, Mungu anamletea wangapi? Wanne.
God brings unto him how many people? 4 people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wanakamilisha mwili wa Kristo.
They accomplish the body of Christ.
Nabii akitoka,
And when the prophet leaves,
Bwana anamletea hawa wanne.
God again gives him another 4.
Mwili wa Kristo tena unakamilika.
And all the body of Christ is then built.
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo mpaka.
It's that way, that way, that way.
Oh, kanisa kubaki. Kanisa ni la Yesu, sio lako. Bwana Yesu asifiwe.
The church belongs to Christ.
Vile litabaki haikuhusu. Yeye aliniambia kwamba nisifanye nini? Nisifanye nini? Nisisumbukane
Na mambo ya mwili.
na mambo ya kesho.
The status of how the church shall be left.
Kesho, kitu chochote kinachohusu kesho, mimi ni wake, kanisa ni lake, watu wenye wameenda ni wake. Sasa inanisumbua nini?
Now the status of the church should not worry you because it's not your church, it's Christ's church.
Najua kinachokusumbua
I know what is disturbing you.
Mambo ya mwili.
ni yule ameketi mahali anakuangalia sana.
I know it's your leader seated somewhere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huu ukweli wewe utafanyia kazi vile utapenda, lakini huo ndio ukweli.
You will use this truth in accordance with how you feel, but this is the truth.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ukweli mwingine. Bwana alitutuma tutengeneze watu na tuwatume.
Jesus, God sent us to make people and send them.
Bwana alitutuma tutengeneze watu na tuwatume. Kama mimi wameenda wameisha, atatuma wengine. Kama mimi ni mwalimu, basi atatuma wengine wanne. Atanitumia nabii, mwinjilisti, mchungaji pamoja na mtume, na tunaendea tena pamoja.
If they are gone, all of them, God shall send others so that we can make one another.
Hii ni kazi ya nani, yetu au yake?
Is this our job or his job?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sisi kinachotutetemesha tu ni washirika wakihama kutoka kanisa letu wakienda lingine.
What troubles us is when our members migrate from our church to the neighboring church.
Tangu nikujue Yesu,